Samahani, huyu kijana aliongea sasa hivi unamfahamu?
Yuko wapi?
Yule mweupe kakaa kwenye.
Eh, nafahamu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Bido.
Bido.
Eh.
Wow, safi, asante.
Ah, karibu sana.
Naona unataka kumaliza kazi kabisa.
Hapana, hii haivumiliki.
Ishia hapo hapo. Usije ukampigia simu maana yeye ninavyokujua.
Acha nimpigie.
Shoga.
Udugu wangu. Bwana, niko maeneo yetu yale. Limekuja dongo ndugu yangu Shombe Shombe aliyezaliwa na mwanamke kanyonya kashiba, mtamu hatari, yuko hewani vibaya mno.
Yaani wewe nakuaminia shoga yangu.
Ah, samahani ndugu yangu. Mimi mwenyewe ndo mambo yangu, tatizo mtaji sina.
Na kuingizia milioni 2 sasa hivi kwenye simu yako. Moja ya kwako wewe utazuia. Alafu moja mpelekee pamoja na namba yangu ya simu shoga yangu.
Una uhakika ndugu yangu tusije tukagombana?
Si unajua ndugu yangu sina mbambamba.
Basi sawa, kwenye hilo sipingi.
Fanya hivyo nakutegemea basi.
Baadaye.
Yaani nakuaminia.
Sasa ndugu yangu, ngoja nikafanye kazi.
Dakika moja.
Okay, hamna shida.
Bido, nipo hapa hotelini toka saa 11 jioni. Nakusubiria wewe tu.
Kuna kazi namalizia, nikimaliza nitakuja.
Sawa. Leo nitaweza kukaa mpaka late night. Wewe basi dear.
Okay, sawa malkia wangu, nakuja. Naam, ulikuwa unasema?
Habari yako kwanza.
Salama.
Samahani, Waswahili wanasema kijumbe hauawi. Mimi niko hapa kama kijumbe. Kuna mtu anahitaji sana kuonana na wewe. Lakini pia ameomba nikupatie namba yake ya simu uweze kuwasiliana naye. Ni nauli. Amenikabidhi nikupe ili uweze kumfuata alipo. Kama utojali, naomba simu yako nikuandikie namba yake. Speed. Mbona unaonekana kama una wasiwasi? Hujiamini?
Sina wasiwasi wote wala usitie shaka.
Basi naomba ujiamini, hakuna baya kwenye hilo. Asante. Baadaye basi.
Sawa.